Karibu tena mtazamaji. Mashirika ya kutetea haki za binadamu sasa yanataka polisi kuchukuliwa hatua kuhusiana na kifo cha mvulana mwenye umri wa miaka 17 ambaye mwili wake ulipatikana kwenye mtaro Jumanne iliyopita katika kaunti ya Kilifi. Wanaharakati hao wanasema kwamba uchunguzi uliofanywa kwenye mwili wa kijana huyo kwa jina Kazungu Matano ulionyesha kuwa na majeraha ya risasi yaliyopigwa kwa karibu. Wametishia kufanya maandamano siku ya Jumamosi iwapo hatua hazitachukuliwa dhidi ya waliohusika.
Wanasema kijana alikuwa hasomi, kijana hizi wanasema ni jambazi. Hizi ni risiti zinaonyesha kwamba kijana alikuwa anasoma katika shule ya Ndatani, na imeandikwa hapa vile mzazi alikuwa analipa zile.
Huo ni unafiki tu.
Sawa sawa.
Mtoto mdogo, mdogo wangu watatu kijana.
So, hizi zifite.
Mdogo wangu watatu kijana.
Sasa familia, twendeni hapa tusikizane mara moja.
Eti jambazi sugu. Huo ni unafiki tu. Ni unafiki sana huo. Walimuua bila sababu. Hakuwa jambazi, hakuwa na chochote. Lakini tunaomba tu tusaidie tu kwa hilo. Huyo kama ni askari, kama ni chifu wa mtaa alisababisha, pia achukuliwe hatua. Hakuna kuogopa mtu yoyote hapo. Kwa hivyo lazima chifu wa mtaa alihusika kwenye kitendo. Anajua kila kitu, lazima achukuliwe hatua.
Mwili umefanyiwa upasuaji kama vile tulivyokuwa tumesema, na baada ya upasuaji imebainika wazi kwamba kijana aliuawa na mtutu wa risasi. Alipigwa risasi kwa nyuma akiwa karibu sana, yani close range, na risasi ile ikaingia ndani ikapiga ikaharibu mbavu moja na ikapitia kwa moyo na ikatoka nje.
Leo ni siku ya sita itakuwa imefika, lazima wamtoe huyu aliyemuua kijana, wale mapolisi, la sivyo tuwarudia, tutafanya maandamano pale, tutachukua marehemu Ijumaa, tutapanga, tutampeleka tumweke pale katika kituo cha polisi. Kwa hivyo ndugu zanguni, postmortem imeisha, lakini kwa hakika huyu kijana ameuawa kinyama.
Na mtazamaji, idara ya mifugo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Isiolo umezindua mpango wa kutoa chanjo kwa zaidi ya mifugo 150,000 katika kipindi cha siku 12 zijazo. Akizindua mpango huo, mtazamaji, gavana wa kaunti ile ya ama mwenyekiti wa kusimamia mifugo alisema kwamba chanjo hiyo itapeanwa baada ya kuzunguka kwa madaktari hao katika maeneo ambayo wanahisi kwamba kuna ugonjwa wa Rift Valley Fever.
Kwa sasa hii tumeleta kudungiwa shindano ya kuzuia Rift Valley Fever.
Unachukulia hiyo hatua namna gani venye serikali ya kaunti imeingilia kati?
Mi kwanza kwangu naona ni vizuri sana serikali imetusaidia kwa sababu kuna zingine zilikuwa zimekufa kufa, lakini hatujui ni kwa nini, na zilikuwa na mahoma homa nyuma hapa kidogo, hatukuwa tunajua shinda, lakini tumeshukuru serikali kwa sababu imetusaidia kuja kutudungia shindano.
Rift Valley Fever ni ugonjwa inaletwa na mosquito inaitwa Aedes, na inaweza enea kwa haraka sana, na mara moja tukaweza kutengenezewa dose 100,000. Bahati mbaya sikujua kiasi ile natakikana, niliomba 100,000, nilifikiri tuko na mifugo kiasi hiyo. Nafika hapa naambiwa tunatakana 300,000, na mimi nitarudi tena niombe tena 200,000 ingine kwa sababu najua tutapata.
Kwenye sanaa na burudani sasa, mtazamaji, mashindano ya muziki ya shule za msingi na upili katika eneo la Magharibi yanaendelea katika shule ya upili ya Chavakali. Takriban wanafunzi 10,000 wanashiriki katika mashindano hayo yanayojumuisha aina mbalimbali za fasihi simulizi. Kauli mbiu ya mashindano hayo mwaka huu ni uhamasishaji wa jamii katika kuweka akiba na fedha za uzeeni.
I've realized that the shairi is one medium That can convey our message to a mwananchi who will not understand English, who will understand Kiswahili and understand the content of that shairi so that they are able to move and start saving for their old age. Or even not old age. Right now we are even moving from saving for old age. Currently we are doing, even those ones who are leaving the country, we are making the payments. That is a migration benefit. We are going to come out of uzeeni. We want to say that this is our savings. We want to save for our lives.
Na tusalie kwenye hizo nyenzo za elimu ambapo shule ya upili ya wavulana ya Chalbi katika kaunti ya Marsabit imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kusumbuliwa ama na kujeruhiwa ama kuwajeruhi walimu hapo jana. Inaarifiwa kuwa walimu hao sita walishambuliwa na wanafunzi wakati wakijiandaa kwenda darasani ili kuwafunza. Walimu wawili walijeruhiwa vibaya na kuweza kupelekwa hospitali kupokea matibabu katika kaunti hiyo. Kwa mujibu wa mkuu wa huduma ya afya katika kaunti ya Marsabit, Delea Edward Leiti, walimu waliojeruhiwa wanaendelea kupata nafuu kwa sasa.
We have received two clients who got to be teachers. One is called Christopher Maro, 28 years old. Richard Ombiri, who is 29 years old. Christopher Maro got a cut on the front at the face, and also he has on the left hand, on the left hand, the small finger also has a cut. The same on the left hand, the elbow is also cut. And the other part which was also affected was the left leg, was also cut. We have referred him to X-ray for further to see the deep cut and whatever. So we are waiting for the result for him. The other client was Richard Ombiri, 29 years old. He got multiple cuts, about 7 cuts on the head, 4 which are mild and 3 which are deep cuts.
Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Tunai amewaonya wahudumu wa afya wanaouza dawa za serikali zinazopaswa kutolewa bila malipo kwa wagonjwa. Gavana huyo amezungumza hayo wakati alipokuwa akiwapokea madaktari kutoka nchini Cuba ambao wametumwa kuhudumu katika kaunti hiyo.
Iatata plan?
Kayieu ake najo nchere kingero. Maina kuja.
I'm a family physician and I have a diploma course in intensive care.
I am a doctor and I'm a special, the first degree in intensive care. I'm very happy in the Narok. It's a good people. It's a good. The hospital is a big hospital.
Bado tuko na shida because naambiwa bado madawa inauzwa, yeah. Naambiwa ya kwamba kama Kilgoris Hospital niliambiwa ya kwamba kuna madawa ambayo ili expire. Madawa ina expire Kilgoris, na ukienda Shartuka hakuna dawa kwa hospital, kwa dispensary ama health center. Surely unashindwa sasa, hii ni namna gani? Dr. Kioi, muangalie hiyo maneno bana. Yeah, because nafikiri hata wewe lazima saa ingine mnapiga round kuona madawa, what is the status kwa referrals kwa hizo hospitali kubwa na status kwa madispensary na health. Na mimi nafikiri hii zimeenda katika kila dispensary na kila health center. Na vile nimesema sasa, kabla ya mwezi 2 mkiona inaanza kuteremka mseme ndio iletwe, sio madawa inakaa saa ile imeisha ndio mnasema dawa imeisha, alafu watu wanaumia. Nafanya skill development, skill transfer. So kwa muda mchache pia hao wawili watakuwa pengine wametrain madaktari watatu, wanne, watano, wale wa Kilgoris, wale wa sehemu zingine, ili waweze kupata hiyo maarifa ambayo hawana na waweze kusambaza katika kaunti zote, katika kaunti yote.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo naomba kutamatisha hapo, lakini taarifa zinazotufikia hivi sasa katika jiko letu la habari ni kwamba gavana wa Busia Sospeter Ojaamong pamoja na wale wenzake wanaotuhumiwa kwa ubadhirifu wa mali wako njiani kujiwasilisha katika afisi za EACC tawi la Kisumu. Mtazamaji, ni taarifa ambazo zimefika sasa hivi katika chumba chetu cha habari kwamba gavana wa Busia Sospeter Ojaamong baada ya kutolewa amri kwamba akamatwe na EACC anaelekea katika afisi za EACC tawi la Kisumu kujiwasilisha pamoja na wale wenzake 9 kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 9 za kaunti, milioni 8 kunradhi, za kaunti ya Busia. Naam, asante sana mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuwa nami tangu mida ya saa 5 hadi sasa. Naitwa Lofty Matambo, anaondoka. Kikosi cha michezo kinaingia muda si mrefu katika kukugongea mbili tatu yanayoendelea katika viwanja vya kombe la dunia kule Urusi. Naondoka lakini na kuacha na vijimambo kama kawaida. Wengi wetu tumezaliwa hapa, tumefunzwa, hatushiki lugha zingine kama lugha ya Kikikuyu. Kuna huyu mzungu ambaye ni mzungu Mkikuyu anaimba kigosho ya Kikikuyu. Kwa heri, endelea kutazama KTN News.